Na ni mchezo mwingine wa NBC Premier League msimu 2021 2022, huu ukiwa unaikutanisha Yanga dhidi ya Ruvu Shooting pale mkoani Kagera dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Lakini kazi ambayo wanayo wananchi Yanga ni kuendeleza kile ambacho wamekifanya katika michezo minne ya ligi, wakiwa wamejikusanyia alama 12, ni maximum points katika michezo minne ambayo wamekwisha cheza mpaka sasa, na hawajapoteza mchezo wala kuruhusu goli. Hii ni NBC Premier League. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na huu ni wakati wa burudani, timu zikiwa zinatoka vyumbani kwenda kuanza kile ambacho kimewaleta katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku ya leo. Furaha kwa mashabiki wa Young Africans leo hii itakuwaje? Na badiliko la mchezaji mmoja tu kwa upande wa Yanga, si mwingine ni dokta wa mpira Khalid Aucho, ndio anayekosekana kwenye kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita dhidi ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting nako pia kuna badiliko la mchezaji mmoja kutoka kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania. Huyu si mwingine ni Elias Maguli ndio ambaye amekwenda nje akianzia bench, na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha ambaye ana jukumu la kufadhili sheria 17 za mchezo wa soka akiwa kama mwamuzi wa kati, na mwamuzi wa akiba ni Hamdan Saidi kutoka Mtwara akisaidiwa na Athman Rajab kutoka Kigoma, wakati Ramadhan Kayoko yeye ni mwamuzi wa akiba. Charles Boniface Mkwasa Master, mmoja kati ya watu ambao wamepita Young Africans, lakini leo hii ana kibarua kizito cha kuwakabili Yanga akiwa kama kocha mkuu wa Ruvu Shooting. Chini ya Mohamed Nabi, Yanga amefanya vizuri katika michezo minne ya ligi, wawili kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana, hii ni NBC Premier League na tayari kipenga kimepulizwa kuashiria kuanza kwa burudani ya mchezo huu mzito katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Djuma Shaaban na jukumu la kurusha. Fiston Kalala Mayele, Fisto! Jaribio la kwanza kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Predator, lakini ni save ya kwanza ambayo anaifanya mlinda mlango Mohamed Makaka. Hii Fiston Mayele weka cross ndani huku, nafasi tena, lakini inapotea ile, na akijiuliza ameikosaje kosaje Mukoko Tonombe. Shit. Kombo imewekwa pembeni huku sasa, weka cross, oh, anaicheza screen protector Djigui Diarra. Na Djigui Diarra aliikuta na akachapa vizuri sana Pius Charles Buswita, unaisalimisha Yanga. Chilambo Msala imeanza kupapaswa mapema sana, kama nyavu zilikuwa hazijaguswa basi zimeguswa kwa kishindo cha kwata, zimeguswa kwa kishindo cha mpapaso. Screen protector Djigui Diarra anakunywa maji kushushia kile ambacho amekandamizwa nacho, ndio kukifanya miamba minne ya NBC Premier League kabla ya mchezo huu wanakifanya Ruvu Shooting kupitia mguu wa kulia wa Shabani Msala. Shuti mtambalizo linakwenda kugusa kidogo kwa mlinzi Dickson Job. Asitenga pasi kwa Yakuba Sonyi, sasa amegeuka Yakuba Sonyi, Yakuba na nafasi, Yakuba anacheza mlinda mlango Mohamed Makaka, nice save kuwasalimisha Ruvu Shooting. Iliyekuwa pasi nzuri, akatekenya mara ya kwanza, mara ya pili akaona nafasi ya kuweza kuweka mpira kambani, lakini uimara wa mlinda mlango Mohamed Makaka unaifanya Ruvu Shooting. Pius Charles Buswita pasi moja nzuri sana, nafasi sasa kwa Ruvu Shooting, wapapasaji kwa mara nyingine tena. Marcel Bonaventure Kaheza tenga pasi, wow! Wanakataa bado, wanakataa tena. Juma Shaban, wanakuja tena Barcelona ya Bongo. Jose Ducapel Moloko cheza pasi lakini inadhibitiwa, akibiza kacheza vibaya sana ile nafasi sasa kwa Young Africans, lakini anakataa na anakataa kwa madhambi na ni free kick, na yuko chini nahodha Santos Mazengo, licha yeye kuwa ndio alicheza madhambi kwa Fiston Kalala Mayele.
Chini Santos Mazengo jaribu kuingia vizuri, Fiston Mayele kutumia makosa ya kiulinzi, kadi ya njano pasi na shaka unakwenda kutoka mfukoni wa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha. Ruvu Shooting kufanya mabadiliko, kadi nyekundu, second last defender, imetafsiriwa hivyo kwamba yeye ni mtu wa pili kutoka mwisho, mlinzi wa pili kutoka mwisho. Kadi nyekundu ikitoka mfukoni mwa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akionyeshwa Santos Mazengo anakwenda nje na sio mabadiliko, ikimwondosha nje Santos Mazengo, second last defender, akicommit foul kumdhibiti mtu ambaye alikuwa na nafasi ya wazi ya kufunga goli, Santos Mazengo. Vyo Fiston Mayele, what a save! Save ya tatu ya maana mno akifanya Mohamed Makaka. Iliko yatawalazimu kufanya. Hii ni save ambayo ameifanya mlinda mlango Mohamed Makaka kwa mkono wake wa kushoto, akitimiza majukumu yake ipasavyo katika lango la Ruvu Shooting. Said Ntibazonkiza ameingia, wanatoa umiliki wa mpira sasa Yanga kupitia Yannick Bangala, amepita nao Juma Shaban, piga pasi ya kutambaliza AK47 Jesse Moloko analala yombo na kutoa mpira ule nje. Paul Ngalema, Jesse Moloko ikakona ndani huku, mpira kichwa na kuondoshwa. Faisal, kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Feisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Nani alimpa jina la Fei Toto? Mbona mambo ni ya kikubwa sana? Ilikuja ikatulizwa katika kifua kama vile imewekwa kwenye freezer, lakini ikachapwa kwa mguu wa kulia ikazunguka mithili ya ndege hewani na ikajaa katika kamba bila kuona chochote mlinda mlango Mohamed Makaka. Bao la kusawazisha likifungwa kihodari mno. Ntibazonkiza cheza pasi nzuri sana ile kwa Kibwana Shomari, weka cross ya mguu wa kushoto, anakwenda juu Makaka anaikosa, anaitoa nje Jesse Moloko. Mabango yetu amekukosea nini sasa Moloko? Lakini yuko chini Mukoko Tonombe ticha, bila shaka kuna kitu kimemsibu. Cross nzuri sana ya Kibwana Shomari, huwezi kudhani kama ni mlinzi wa kulia typically, lakini bila shaka Feisal Salum Abdallah kwa Fiston Mayele anakataa. Michael Masinda, Fiston Mayele kwa mara nyingine tena anafanya save Mohamed Makaka. Ni kona kwa wananchi, inawekwa kona ndani huko anakataa tena. Antibiotic Said Ntibazonkiza, wekwa mpira moja ndani huko anakataa tena. Mohamed Makaka haujaondoka sawa sawa, anakwenda tena kumalizia kazi aliyoifanya. Ni kwa Juma Shaban, anapiga manati ile Juma Shaban. Jesse Moloko sasa, Moloko weka mpira ndani huko, Fiston Mayele, goal kick haijakubali bado kwa Predator Fiston Mayele. Kasi nzuri sana ya Jesse Moloko, timing nzuri akifanya Fiston Mayele, lakini hesabu zinakataa, lakini ni baada ya kukoseshwa utulivu. Amewekewa Rashid Juma Mtabigu, anawekewa tena Pius Charles Buswita, Dickson Job akifanya kazi iliyotukuka kutoa mpira nje kuinusuru Yanga. Naam, dakika 45 za nguvu, dakika 45 za akili, dakika 45 za kasi na maarifa.
Katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Feisal Salum Abdallah Feitoto akirejesha mchezoni Yanga Premier League. Karibu sana. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Yanga dhidi ya Ruvu Shooting itokayo Mlandizi mkoani Pwani. Cheza pasi kwa Feisal Salum sasa. Anadeshi ya kwanza, anatishia ya pili Faisal. Predator! Penalty! Mkwaju wa penalty! Akionyesha kidole chake kwenye doti nyeupe. Emmanuel Mwandembwa na kadi ya njano akionyeshwa Ali Abdul Karim Mtoni Sonso. Dakika ya pili kipindi cha pili, Ali Mtoni Sonso anaonyeshwa kadi ya njano na Yanga wanapata mkwaju wa penalty. Imetokea. Alitishia akaweka Feisal Salum Abdallah, akacheza Fiston Mayele, mpira ambao mwamuzi Emmanuel Mwandembwa aliuona kwamba umekwenda kuchezwa na mkono wa mlinzi Ali Mtoni Sonso. Na ni Juma Shaban Soraya Pemba na jukumu dhidi ya Mohamed Makaka. Atafanya nini? Ngoja tuone. Juma Shaban! Wananchi! Wananchi wanakwenda kuserebuka baada ya kuandika bao la pili, wakichukua sasa uongozi. Mohamed Makaka haelewi wala hajui ni kitu gani anakiona, ila wananchi furaha imewagubika. Feisal Salum Abdallah, mpira ambao ulichezwa kama acrobatic iliyokataa na Predator Fiston Mayele akauweka kambani kwa mkwaju wa penalty. Juma Shaban akapotea maboya mlinda mlango wa Mohamed Makaka. Cheza pasi na akimbiza antibiotic ipo katika umiliki wake, chapa kofi ile. Wow! Kona kwenda kukutana na mlingoti wa goli ambao haujamwacha salama, mpira ambao ulikuwa deflected na Michael Masinda. Tayari za kuokoa mpira ule licha ya kwamba ulikuwa unakwenda nje, kwenda kumkutanisha Mohamed Makaka na mlingoti wa goli, ila yuko sawa sawa. Cheza kona moja ndani huko, cheza kwa kichwa, flick header, foul. Kiungo wa Ruvu Shooting kuna kukutana na Mukoko Tonombe kwa mikono ile kwenda kugusa ama kupiga katika uso. Eka pasi nzuri sana ile kwa Ponga Lema, sasa nafasi kwa Ruvu Shooting. Piga pasi nzuri sana ndani huko, anakataa na kuondosha Kibwana Shomari. Bahari haitunzi uchafu. Jose Moloko anachezewa madhambi, ni free kick faida kwa Yanga. Anaekewa tena AK47 Jose Ducapel Moloko. Ni Predator sasa, Fiston Kalala Mayele. Fiston anacheza Mohamed Makaka. Fiston tena inakuja kutibuliwa mipango na unaondoshwa mpira ule na mlinzi wa kulia Nathaniel Chilambo. Fiston Mayele alifanya kila kitu, lakini mlinda mlango Mohamed Makaka akafanya kilichobakia. Bado Predation hazijakubali, inawekwa kona ndani huku anakamata tena mlinda mlango Mohamed Makaka. Kwani timu ikifungwa ndio haitoi man of the match. Loko ni Bazonkiza anauruka, Fiston Mayele anautenga, Mukoko Tonombe anapiga unakwenda nje. Dhidi ya Kibwana Shomari. Nathaniel bado anamtangulia na mtambuka mwingine Chilambo. Nathaniel bado amemwokota mwingine, amekuwa afisa wa sensa, anahesabu watu. Shabani Msala, Chilambo offside. Hamdan Said, ni kweli pasi ya Shaban Msala ilimkuta mlinzi wa kulia Nathaniel Chilambo. Faisal, hey. Ameichukua kwa machejo, ameitoa kwa madaha Feisal Salum Abdallah. Yanga wakati wa mabadiliko, Farid Musa Malik akiingia kuchukua nafasi ya Jose Ducapel Moloko AK47.
Wakati huo pia David Bryson akiingia kutoa nafasi ya Kibwana Shomari, lakini pia Farid Musa Malik, nyota wa zamani wa Azam Football Club na Tenerife ya Hispania, Farid Musa. Mabadiliko mengine, Abraham Musa pamoja na Flebe wakiwa wanaingia na nafasi yake ikichukuliwa na mlinzi mwingine wa kulia ambaye alikuwa na wakati mzuri sana msimu uliopita, na Abraham Musa. Dhambi free kick, cheza ndivyo sivyo, Mukoko Tonombe dhidi ya Ali Musa Kombo. Naomba hebu niangalie, sijapasuka. Alikwenda kuingia mzima mzima Mukoko Tonombe dhidi ya Ali Musa Kombo ambaye tayari alishachukua mpira na kuweka katika himaya yake. Kwa vinara wa NBC Premier League Young Africans. Bakari Mwamnyeto weka pasi ya kupenyeza kwa Farid Musa Malik. Farid weka mpira moja mzuri, Mukoko! He is back! Amerejea Techa Mukoko Tonombe. Lakini si tu kwamba amerejea kikosini, amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi. Furaha huwa inafunika kila kitu. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Farid Musa Malik, umaliziaji wa viwango kutoka kwa Techa Mukoko Tonombe. Ruvu Shooting ni kama mtu mwenye kipara cha wembe ambaye anagongwa konzi kwa kucha. Mukoko Tonombe akifanya kazi nzuri sana ya kuwapa goli la tatu Yanga. Wananchi bado wanakuja. Feisal Salum Abdallah, David Bryson eka cross kwa Faisal, bado ni Bazonkiza. Bangala blocked. Yusuf Athman na Zawadi Mauya wanaingia kwa upande wa Yanga. Kienda nje Feisal Salum mfungaji. Bao la kusawazisha la Young Africans. Mara hii akifanya Ruvu Shooting akichukua nafasi William Patrick kwenda nje. Rashid Juma Mtabigwa. Sasa Fiston Mayele anaekewa tena Predator. Fiston Mayele ametoka mlinda mlango na kukamata mpira ule Mohamed Makaka, mlinda mlango nambari 1 wa Stade Malien. Inawekwa pasi moja nzuri sana kwa Sodaya Bemba. Juma Shaban na cross ndani huku Fiston anakamata mlinda mlango Mohamed Makaka. Leo Predator Fiston Mayele zinakataa. Zawadi Mauya piga pasi ya kupenyeza akiekewa Juma Shaban, nafasi kwake. Anapiga pasi ile ndani, Juma Shaban anakataliwa, akikataa kata kata Michael Masinda. 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Dodoma Jiji pia. David Bryson eka cross ndani huku Yusuf Osman. Kiko juu kibendera cha Hashim Rajab kutoka Kigoma. Juu picha ngavu HD. David Bryson weka mpira moja ndani huku sasa nafasi kwake Yusuf Athmani anakataa. Naam, kisiki ambacho shoka limeshindwa kung'oa, kisu hakiwezi kufaa kitu. Ruvu Shooting wanapita katika mfereji ambao walipita Azam FC, walipita KMC, walipita Geita Gold, walipita wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Kisu kile kile kilichowakata wanne waliopita ndicho kinawakata wapapasaji Ruvu Shooting, licha ya mshtuko ambao walianza nao baada ya dakika 90 kwa Yanga Sports Club 3 Ruvu Shooting 1. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, usiku mwema.